E bwana, karibu katika Sabini Sports Updates, nikiwa nataka nikuambie kwamba jinsi gani ambavyo Erik ten Hag ataweza kufanikiwa katika Manchester United project. Ni kwamba ni mpaka muda huu ambao tunaweza kuongea kwamba Manchester United wakiwa na Erik ten Hag wameweza kuwa wamecheza michezo 19, wameweza kushinda michezo 12, wamefungwa mitano na wameweza kudraw michezo miwili. Kwa Manchester United ya Erik ten Hag ukiangalia sana kuna vitu ambavyo previous ulikuwa huwezi kuvipata, lakini kwa Erik ten Hag kwa sasa unaweza ukavipata. Kwa mfano, ilikuwa ni kazi sana Manchester ambayo imefanya transition period ya tangu ondoke Sir Alex Ferguson 2013 baada ya kutoa kombe la ligi nchini Uingereza. Manchester imekuwa ikistruggle tangu alipokuja kocha kama David Moyes, pia amekuja Louis van Gaal, amekuja Jose Mourinho pia na Ole Gunnar Solskjaer. Ni Manchester ambayo imepitia vipindi vigumu sana katika management na pia katika team performance. Katika team management ni pale ambapo unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawana nidhamu lakini walikuwa wanacheza. Mtu kama Paulo Pogba aliweza kuwa na record signing kubwa sana kutoka Juventus kuja Manchester United, lakini Paulo Pogba hakuweza kuonyesha ule uwezo ambao watu wengi walikuwa wanautegemea kwa thamani ambao walikuwa nao. Lakini pia nikufahamishe tu, siku za nyuma Sir Alex Ferguson alikuwa ameweza kumtoa Paulo Pogba kutoka kwenye academy, lakini aliweza kumruhusu kuondoka bure kwenda kwa klabu ya Juventus. Ni kwa sababu tu ya attitude ya Paulo Pogba. Lakini baadaye kocha kama Jose Mourinho baada ya kushika hatamu akamrudisha Paulo Pogba kwa thamani kubwa sana kutoka Juventus kuja Manchester United. Lakini Paulo Pogba huyo hakuweza kudeliver kitu ambacho thamani ambayo alisajiliwa kuja kurudisha kwa Manchester United. Nikufahamishe tu Manchester katika misimu yote ya transition hakuweza kufanya makubwa sana zaidi ya Jose Mourinho kuweza kuchukua kombe la Carabao, kombe la ligi na kombe la Europa League. Lakini kwa timu kama Manchester United tunategemea kuona kwamba timu aina hii ikiwa na wachezaji kama akina Paulo Pogba, Mkhitaryan, Smalling, walikuwa ni timu ambayo kina Ibrahimovic, ilikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa, lakini kilichokuwa kimekosekana ni team management. Team management ni ile ya mwalimu ambao unakuwa unafahamu principles za kumanage wachezaji, jinsi ya kuweza kujua tamaduni, timu inatakiwa ipambane, utamaduni wa klabu husika. Lakini baada ya kupewa timu, mashabiki wa Manchester United wamekuwa wakilalamika sana juu ya sporting director yule ambaye aliweza kuwa ametimuliwa. Mtu kama Ed Wood ameweza kutimuliwa kwa sababu tu aliamini kwamba moja ya signing ambazo alikuwa anazifanya ni signing za kisiasa zaidi. Kwa mfano mtu kama Harry Maguire kutoka Leicester City kwenda Manchester United aligharimu hela nyingi sana, lakini Harry Maguire ameshindwa kudeliver na kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana thamani ya hiyo pesa, na hapo baadaye walipelekea kwamba mtu kama Ed Wood kuombewa kwamba haondoke kwenye klabu ya Manchester United. Kwa sasa Manchester United wamepata signing ya kocha mzuri sana. Erik ten Hag ni kocha ambaye anaamini katika falsafa ya vijana kwamba wachezaji wadogo ambao wana speed, wenye energy, wanafanya pressing na ndio modern football ya sasa. Angalia mtu kama Jurgen Klopp wakati yuko Borussia Dortmund, alikuwa na wachezaji ambao ni vijana kina Mario Götze, kina Robert Lewandowski, wakina Brandt, wachezaji ambao walikuwa ni wadogo sana kina Smasher ambao walikuwa wanacheza mpira ambao wana pressing, wanacheza as a team ambao kiwanjani unawaagiza wanafanya maagizo ambao umewatuma. Kwa hiyo kwa sasa Erik ten Hag kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika team management, ameweza kuambia wachezaji kwamba hii ni United na ili uweze kucheza lazima uwe na performance nzuri, uweze kuwa na nidhamu, uweze kuamini kwamba kila mchezaji katika squad ni mchezaji sawa, na hata kama wewe una vitu vikubwa ambavyo ushawahi kuvifanya ni vya kwako, lakini as a team sisi tunataka tucheze kama team. Ukiangalia Manchester United kwa sasa wakiwa wanacheza, kama atakuwa mbele Rashford, atakuwa Sancho, atakuwa na Antony, unaona kabisa energy, timu inafanya pressing, timu inakimbia uwanjani. Lakini kwa sasa akicheza Cristiano Ronaldo, hata defense ya timu pinzani, angalia mechi na Aston Villa, wale wakina Tyrone Mings walikuwa wanaenjoy kwa sababu wanajua Cristiano Ronaldo ana speed. Cristiano Ronaldo kwa sasa hana nguvu kwamba mkimbizane. Ndio maana kama uliona kuna ile tukio moja alikuwa anataka gombana na Tyrone Mings kwa sababu Tyrone Mings anamzidi Ronaldo kwa sasa kwa energy. Kwa hiyo lazima tu Ronaldo atakasirika kwa sababu yeye hana hiyo energy, umri umeshaenda. Ndio maana Manchester United kocha Ten Hag anaingia na ugomvi na Cristiano kwa sababu gani? Ronaldo kwa sasa sio mchezaji wa kwanza kila mechi Manchester United kwa sababu ya umri wake. Hawezi kukupatia pressing, hawezi kukupatia energy katika kila mchezo. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu anataka aonyeshe kwamba bado anaweza kucheza, ndio anagombania kucheza. Lakini Manchester United ambayo kocha alikuwa nayo pre-season, alikuwa na Sancho, alikuwa na Rashford, lakini pia alikuwa na Martial, akiamini kwamba hao kwa umri wao na kwa energy ya kwao, japokuwa ndio nao wana mapungufu kwamba hawatumii nafasi vizuri, wanakosa nafasi sawa, lakini wanaweza kukupatia energy kiwanjani, wanaweza kufanya makosa ambayo yanatokea. Kwa mfano, angalia mechi ya Liverpool na Manchester United pale Old Trafford.
Wamefanya kosa moja tu, Eriksen anachukua mpira na upenyeza, Rashford anaenda kuscore. Angalia mechi na Arsenal, Arsenal wamerelay tu kidogo, imepitishwa pasi imeenda kwa Antony amescore. Inatakiwa speed, inatakiwa pressing. Kwa sababu modern football ya sasa timu kama Manchester City hauwezi ukawafunga kama upress. Hauwezi kuwafunga kama wote unakaa unawasubiri. Inatakiwa nawe ucheze mpira. Angalia Brighton ameenda kucheza na Manchester City pale Etihad, mcheza mpira mkubwa sana. Angalia Fulham. Ni makocha wadogo ambao wakina wale Marco Silva wanajua mpira wa modern football kwamba ili tucheze na wewe Pep Guardiola, tucheze mpira, tushindane kucheza mpira. Eneo la midfield, tucheze mpira wote. Lakini sasa hivi huwezi kucheza mtu kama Cristiano Ronaldo akamweke tu mbele upate matokeo, huwezi, utafungwa hata na timu vidogo kwa sababu wenyewe vinaamini katika pressing, ukiwa na mpira vinako pressing. Kwa kama una mtu ambaye amesimama tu mbele, hautaweza kupata mafanikio. Angalia game ya Tottenham na Manchester United Old Trafford. Kwa sababu Conte ana mindset ya kudefend. Kwa hiyo ukienda kumuattack moja kwa moja anakaa tu nyuma. Kwa hiyo ule mpira wa aina vile umeshapitwa na wakati. Sasa hivi mpira ambao unachezwa ni lazima kama team, sawa? Timu nzima lazima kila mtu atimize wajibu. Kama tunakaba tukabe, kama tunafanya pressing tufanye pressing. Sasa Erik ten Hag kwa Manchester United ameshakiona kitu kwamba hatuwezi kucheza na Ronaldo. Kwa hiyo ili Ten Hag aweze kufanikiwa anatakiwa Ronaldo asiwe anacheza. Yaani kama atakuwa anacheza ni zile mechi ambazo United ishapata matokeo labda goli 3, unaweza ukamweka kama tu nafasi itatokea score.